Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo. Ni mtumishi wako tena Sefania, nimekuja mbele zako na kile kipindi chetu cha Soma Nami ambacho tulikuwa bado tunapisha video za Pentekoste na video ya Nifurahishe vile vile na audio ya wimbo wa Asante. Sasa hivi tumerudi kwa kuendelea na kipindi chetu hiki, na matumaini yangu uko salama, wewe ni mzima wa afya. Hivyo mbele ya yote ni kuweke mikononi mwa Baba Mungu Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka. E Mungu muumba mbingu na nchi, E Baba, nasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Baba yangu na Mungu wangu, muda kama na huu na wasaa kama na huu, mwana wako nimekaa mbele ya wana wako nikwenda kulisoma neno lako, nikwenda ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na ile ya 9. Hivyo Baba yangu, naomba uweze kutuma Roho wako uweze kuniongoza, uweze kusoma pamoja nami, maana kimwili siwezi na kibinadamu siwezi, bali kwa uwezo wa Roho wako na kwa ulinzi kutoka kwako na kwa nguvu kutoka kwako, naamini yote nitakwenda kuyaweza. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu, amena. Naamini kuwa mke wangu ameshasoma sura ya 7 na umemsikia vyema. Sasa ni zamu yangu na mimi nikulishe sura ya 8 na ya 9, kisha tutakwenda kuendelea na mambo mengine siku zinazokuja. Tunasoma sura ya 8 ya kitabu cha Mwanzo. Maandiko matakatifu yanasema, mstari wa kwanza: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. 2, chemichemi za vilindi zikafungwa pia, na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni zikazuiliwa. 3, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima wa Ararati. 5, maji yakapunguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. 6, ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya. 7, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha 8, kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyoosha mkono akatwaa, akamwingiza safinani. 10, akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani mbichi na la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. 12, akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. 13, ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. 14, mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeka katika nchi. 18. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. 20. Mungu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kutazama hapa, baada ya Nuhu kutoka katika safina na kukombolewa katika safina, tuchukulie safina kama vile mfano wa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Nuhu alipoingia katika safina, aliokolewa pamoja na jamaa yake, alipona kifo. Na ndivyo ilivyo ukiwa katika dhambi, dhambi zinakuvuta unakwenda kuangamia, lakini unapoambatana na Yesu Kristo unafanya nini? Unakwenda kupona na unakwenda kuwa mtu mwema. Hapa baada ya Nuhu kuona amekombolewa katika safina, alimtolea Bwana sadaka. Jiulize wewe, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anakuokoa na ni mara ngapi umeshamtolea hata sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Alimtolea Bwana sadaka, Mwenyezi Mungu akaridhika na ile sadaka, akamwambia, akasema hatakwenda kuiharibu nchi tena. Tunashuka 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hiyo ni sura ya 8. Hiyo ni sura ya 8. Tunaenda sura ya 9. Utanisamea, mimi nimepigwa na mafua. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Mungu akabariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. 3. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. 4. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. 6. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama mstari wa 6 hapa, ni maneno ya Mungu, anaambia watu kuwa atakayemwaga damu ya mwanadamu, naye damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ndugu yangu, unapodhamiria kumuua mtu mwingine kwa sijui kwa panga, kwa risasi, kwa nini, ujue na wewe ipo siku damu yako na wewe itamwagwa kama jinsi ulivyomwaga damu ya huyo mtu. Just to my fellow brothers and sisters, if you just kill someone by shooting them or stabbing them with a knife or attack them in any way, but you have to remember that one day the same thing will happen to you. Your blood too will be taken away by another human, because you just take another human's blood in your hands. The same thing will happen to you. Your blood will be taken by another human. So before you do something, think twice. A lot of you people, are just being, a lot of you people are being desperate of this guy made me angry, I just want to kill him, I just want to finish him. But remember, killing is a sin. So if you kill, you already commit a sin. So keep that in your mind, guys. 8. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nilithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. 11. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nilifanyalo kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote vya hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. 14. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. 15. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu nanyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. 16. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. 17. Mungu akawaambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano niliyoiweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu alitumia upinde kuashiriwa kusema kuwa hataweza kuangamiza dunia tena kwa gharika. Kuna kipindi kimoja mtu mmoja aliwahi kuuliza kuwa kama Mungu aliweka upinde kwa kusema hataangamiza dunia kwa gharika, kwa nini tunakuwa na mafuriko? Kwa nini tunakuwa na mahurricane? Kwa nini tunakuwa na michafuko ya mabahari? Naweza nikasema tu kuwa tunapokuwa na michafuko ya bahari, michafuko ya bahari inatokana na yale ambayo sisi wanadamu tunatumika. Kwa nini? Kwa hii ardhi ambayo Mungu alitupatia. Hii ardhi Mungu alitupa nayo ikiwa iko katika mikono salama, lakini sisi kwa vile ambavyo tulijichukulia na kwa vile ambavyo tulijiweka, tulikwenda kuiharibu hii ardhi kwa mambo ambayo tulifikiria kuwa ni mazuri kwa ardhi, bali tulikwenda kuichafua. Hivyo ni lazima mafuriko yawepo, ni lazima michafuko ya bahari iwepo. Tunasoma 18. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti, na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akanafisishe Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hapa Nuhu, kilichosababisha mtoto wake aweze kuona uchi wake, alikunywa divai. Alikunywa divai ikawa ni sababu ya mtoto wake kuona uchi wake.
Sasa elewa, divai aliyokunywa Nuhu alilewa, ni divai ya kulewesha, yani kama vile pombe, ni pombe, amelewa. Na ndipo pale mtu anapokuwa amelewa uwaga ajitambui, hajui ni kipi kinachoendelea. Ndio maana unakutaga mtu ambaye amelewa ana uwezo wa kujikojolea pale pale. Kwa sababu gani? Hajui ni kipi anachokitumika. Na ndio maana walio wengi mkiambiwa acheni kunywa pombe, mnaona kuwa mnaambiwa vibaya. Eleweni, pombe ina madhara makubwa, si tu katika roho, bali ni katika hata kimwili. Pombe ina madhara makubwa, kwa sababu inakufezeesha kama mwanadamu na inakuweka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 28. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liimidiwe. Tumekwenda kuona sura ya 9, sura ya 8 na ya 9 ambazo zimekwenda kuongelea kuhusiana na maji ya gharika na Nuhu kutoka katika gharika na yale ambayo yalikwenda kuendelea baada ya kutoka katika safina. Hivyo ndugu yangu tu nikwambie tu kuwa usiishi kama watu wa kipindi cha Nuhu ambao waliambiwa hawakusikia, bali yafungue masikio yako usikie yale ambayo Mungu anataka uyajue. Sasa hivi watu wanatumia ule upinde ambao uliwekwa, upinde wa agano, wanaotumia kuwa ni upinde wa simbo ya watu wa kupendana kwa jinsia moja, watu kwa kupendana kwa jinsia moja, kitu ambacho kiko kinyume na maandiko ya Mungu. Hivyo ni kusii tu ndugu yangu, usichoke kutufuatilia, usichoke kunifuatilia, kwa maana tutakuwa tunaendelea kutumika kipindi hiki cha Soma Nami, tutakuwa tunasoma vile vile, tutakuwa tunaendelea na kipindi chetu cha Gospel Discussion, vile vile na kipindi cha mafundisho yawezekana na mahubiri na mashauri mbalimbali ya kuhusiana na mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hivyo niseme tu ndugu yangu, asante kwa kuwa pamoja nami kuanza mwanzo mpaka hapa ambako nimekwenda kuishia. Naamini kuwa uko salama na uko mzima. Nikushukuru wewe ambaye Mwenyezi Mungu atakupatia kibali cha kuweza kusikiliza haya mafupi. Nasema asante na shukurani, e Mungu uishio mahali pa kuinuka. Wewe ulisema kuwa twende kwa wana wako tuweze kuwasomea na tuweze kuwaambia yale machache na mafupi madogo. Hivyo Mungu wangu, tazama muda kama na huu, Baba yangu, mwana wako nimekwenda kulifunga, bali sijakwenda kufunga baraka zako. Baraka zako ziweze kuja kuwa pamoja nami na vile vile pamoja na wana wako ambao watakwenda kupoteza muda wao kusikiliza video hii. Baba yangu na Mungu wangu, unijaze nguvu, unijaze roho wako aweze kuniongoza. Baba yangu, kuomba ni kwangu, bali kutimiza ni kwako. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.